Yes, tumezungumza kwa kitambo kirefu kwa habari ya Spirit of Laban. Spirit of Laban maana yake roho ya Laban ambayo inatenda kazi mpaka kwenye dunia ya sasa na inapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo. Kumbuka Laban ni mjomba wake na Yakobo, maana yake ni kaka wa mama yake Yakobo. So ukisoma kitabu cha Mwanzo 31, kumbuka leo nataka nizungumze kwa habari ya amenibadilishia mshahara wangu mara 10. Kitu hicho ambacho Labani alikifanya kwa mjomba wake. Hayo ni matukio, ni vitu tofauti tofauti ambavyo Labani alivifanya kwa mjomba wake. Biblia inazungumza kwamba kwenye kitabu cha Mwanzo 31 anasema hivi: Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa haumtazami vema kama jana na juzi. Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba zako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Yes, Yakobo akatuma watu akawaita Raheli na Lea waje nyikani kwenye wanyama wake, akawaambia, naona uso wa baba yenu kwamba hunitazami vema kama jana na juzi, lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami. Mstari wa 6 anasema hivi, nanyi mmejua kuwa kwa nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu. Sasa hayo ni mambo ambayo Yakobo anawaambia wake zake kwamba mimi kwa nguvu zangu, kwa muda wangu nimemtumikia baba yenu, na maana yake katika kumtumikia baba yao amemfaidisha baba yake kiuchumi, kwenye kila kitu. Stili vitu vyake haviendi. Maana yake kwa muda mrefu alikuwa akifanikisha mambo ya mjomba wake, lakini mambo ya kwake yeye mwenyewe yalikuwa hayaendi. Sasa nawaambia kwamba baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha kunizuru. Manake Labani ni roho ambazo zinabadilisha. Kuna watu ambao wanafanya kazi kwenye makampuni kila siku wanabadilishiwa mishahara. Kuna watu ambao wanafanya kazi mahali kila siku mikataba inabadilishwa. Hasa nawaambia baba yenu alinibadilishia mshahara wangu mara 10. Maana yake ni roho ambazo zinatenda kazi. Roho ya Labani ilikuwa ni roho ya ajabu sana. Mara 10 yote anabadilisha mshahara wa mjomba wake. Maana yake leo wanakubaliana hivi, kesho anaamka na idea nyingine. Leo wametengeneza mkataba huu, kesho anaamka na idea nyingine. Maana yake akilala akiamka, anaamka na mkataba mwingine. So Yakobo alichukua uamuzi, ndio maana tumezungumza katika kipindi kilichopita, alisema nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe, maanake mambo ya nyumba yangu yanaharibika, so nitaangalia lini haya mambo, maanake ni mambo ambayo nisipokaa chonjo yanaharibika. Maanake Yakobo aliona mambo yake yanaharibika, vitu vyake haviendi, vitu vyake haviko sawa. Ndio maana akawaambia nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu, manake mambo ya nyumba yangu yanaharibika. Ndio maana nawaambia baba yenu amenibadilishia mshahara wangu mara 10. Manake Yakobo alikuwa anapokea mshahara kwa mjomba wake, lakini alikuwa anabadilishiwa mshahara wake. Yakobo alikuwa hafahamu mshahara wake exactly. Manake katikati ya kipindi ambacho kinafika cha kupeana mshahara, anakuta mshahara umebadilishwa tena. Hiyo ni roho ambayo iko, hiyo ni spirit ambayo inatenda kazi, inatembea. Lakini katikati ya zama za leo tunamuomba Mungu ambaye anaishi, Mungu ambaye yuko pamoja na sisi, Mungu ambaye anatenda kazi pamoja na sisi, kila roho ya Labani, spirit of Laban ambayo inatenda kazi kwenye dunia, kwenye uso wa nchi, isije kapata nafasi kwenye maisha yako, isije kapata nafasi kwenye kila jumla ya vitu ambavyo unavifanya kwa watoto wako, kwenye familia, kwa ndugu zako. Tunamuomba Mungu nguvu zake zikapate kusimama. Kama kuna kitu chochote ambacho kinataka kusimama kisipate nafasi. Mungu akazidi kusimama na wewe na kukutetea katikati ya maisha yako yote. Amen.